Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba mbunge wa zamani wa Naivasha John Mututho anahimiza vita dhidi ya pombe haramu na mihadarati kuwa jukumu la Wakenya wote. Kauli yake inajiri wakati ambapo mahakama ya Mombasa imesema kwamba utumizi wa shisha sio haramu. Mututho amekosoa uamuzi huo wa mahakama na kuitaka serikali kufanya kila iwezalo kudhibiti utumizi wa vileo hivyo. Ivan Sasiba na taarifa hiyo kwa kina.
Naam, ni hakika kwamba vita dhidi ya pombe haramu vile vile na mihadarati nchini inazidi kushika makali, lakini moja kwa moja acha nizungumze na yule aliyekuwa mbunge wa Naivasha na vile vile mwenyekiti aliye ambaye alihudumu kaa mwenyekiti katika NACADA, Mheshimiwa John Mututho aliweze tu kutuambia pengine hisia zake ni zipi au kauli yake ni ipi kuhusiana na swala hili nzima. Mheshimiwa, ukianza tu kwa kiufupi tuambie pengine wewe kaa ambaye umehudumu ukaleta zile sheria zinazojulikana kaa John Mututho laws, pengine unafikiria ni wapi tulipo kuhusiana na swala nzima la utumizi wa pombe haramu na vile vile pia mihadarati?
Ile tuliyokosea kabisa ni kukosa watu ambao ni tacticians, ambao wale mafundi wa hili vita. Vita yote ile, hata kama ile unayoisikia Ukraine kule upande wa Israel na kadhalika, ile vita lazima kunafika kiwango kwamba raia wanaitwa alafu wanaingia katika jeshi. Ile vita pombe pahali imefika sasa, inatakiwa serikali itangaze zile janga, alafu watuite sisi wote wale ambao ni tacticians kama mimi tuingie, na hii ni kitu tunaweza kupigana naye within 3 months, miezi 3, miezi 6 tu imetosha. Vile vile kama hii vita ya shisha, hakuna kitu cha kuongea zaidi. Watu wale ambao wanafikiri shisha ni nzuri, nataka tukutane live katika Citizen TV, tukutane na hawa kama program ile ambayo iko na wasaa wa kutosha kama vile ya JK Live ama zile zingine zote ambazo ziko katika mitandao. Tukutane na hawa waeleze ile sayansi yao ambayo inataka watu wakufe kwa sababu ya ile shisha. Mambo ya koti, koti inaamua kulingana na yale matamshi na vile umeweka kesi yako. Koti haiwezi fanya kesi yako. Kwa hivyo serikali nao msipeleke makurutu kule mbele kufanya kazi muhimu kama hizi. Iteni mashujaa kama John Mututho, halafu tunaandikana kotini, tutashinda tu ile kesi. Lakini msiruhusu wananchi wakufe kwa sababu ya shisha. Na mimi nawaambia wazazi, ile shisha iko na madawa ya kulevya ndani, msijaribu kutumia hiyo shisha.
Kwa sekunde pengine tuambie tulipo pombe imekuwa tu, kuangalia tu kwamba kwa mtazamo wako kwa wiki ambazo au kwa miezi ambazo serikali imeweka dhidi ya hii pombe haramu, unafikiria tunafaulu au vipi?
Tumefaulu kwa sababu katika policy, lakini kwa vitendo hatujafaulu, tuko mbali sana, bado iko nyingi sana. Niliona mazishi juzi ya mtu mmoja mashuhuri, watu wanauza pombe haramu, wanauza mihadarati tu in open. Hii si mambo ya kusema utafuta chief, utafuta OCS, utafuta nani. Ni sisi wote tujimundu, kama vile nilivyosema pale mwanzo, vita ikitokea leo Kenya na nchi jirani ama mwingine ile, kila mtu hata ambaye si askari huwa wanaitwa waingilie hii vita, na mimi nimeingilia hii vita. Asante.
Haya basi, hiyo ni kauli ya aliyekuwa mbunge wa Naivasha Mheshimiwa John Mututho akituambia akisema kwamba ni jukumu letu wa Kenya wote kuja pamoja na kuhakikisha kwamba vita hivi ambavyo serikali imeanzisha tuunge mkono na kuhakikisha kwa pengine kizazi kijacho kimesaidiwa na pengine kuwa na kwa kesho. Kutoka kaunti ya Nakuru na kurudisha kwako studio, mie Evans Asiba.